Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, tunaanzia huko barani Ulaya ambako tunaambiwa kwamba tiba ya saratani kwa watoto bado kuna pengo kubwa, na hali kadhalika tunakwenda huko nchini Kenya, huko Marsabit, kuangazia masuala ya ukame na vile ambavyo unadhoofisha mifugo pamoja na binadamu. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Yemen kuangazia jinsi vita ambavyo vimeathiri wanawake. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya saratani ya utotoni, shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO barani Ulaya limetoa ripoti inayoonyesha kukosekana kwa usawa baina ya nchi na nchi kwa suala la saratani ya watoto katika kanda ya Ulaya ya WHO. Taarifa ya Lea Mushi inaarifu zaidi.
Dr. Nino Betzuli, mkurugenzi wa idara ya mipango ya afya kwa nchi za WHO bara la Ulaya, amesema wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo kuwa katika nchi zenye kipato cha juu, saratani sio hukumu ya kifo kwa watoto na vijana tena, lakini hali ni tofauti kwa zile nchi za kipato cha chini. Miongo michache iliyopita tumeona maendeleo makubwa katika kuweza kuikabili saratani ya utotoni, na leo tunaweza kuponya hadi 80% ya saratani za utotoni kutokana na teknolojia ya ubunifu na kuboresha utambuzi na matibabu. Naye Merle Kobex, afisa mkuu wa masuala ya kiufundi wa WHO bara la Ulaya, amesema mbali ya kusherehekea mafanikio hayo, lakini maendeleo haya hayajafikiwa kwa usawa katika nchi zote, na kwamba sehemu kubwa ya maelfu ya watoto wanaopatikana na saratani kila mwaka bado wanakufa. Kiwango cha vifo ni kati ya 9% hadi 57% katika baadhi ya nchi ndani ya bara hili. Tofauti ni kubwa, inawakilisha maelfu ya ukosefu wa usawa miongoni mwa watu wetu walio katika mazingira magumu zaidi katika kanda ambayo inahitaji kushughulikiwa kwa haraka. Kobex ameongeza kuwa ni muhimu kutambua kwamba ikiwa tofauti kati ya kiwango cha kuishi ni muhimu kati ya nchi za kipato cha juu na cha chini, lakini pia zinaweza kutofautiana sana ndani ya nchi moja katika makundi ya kijamii na kiuchumi na hata kulingana na jinsia. Ripoti hii muhimu imeonyesha taarifa za tafiti kutoka nchi 53 wanachama wa kanda ya Ulaya ya WHO, kutoka Iceland ukanda wa magharibi hadi Kazakhstan upande wa mashariki, ambapo kati ya nchi hizo 34 zinachukuliwa kuwa ni nchi za kipato cha juu, 14 za kipato cha kati na nchi 5 za kipato cha chini.
Ukame wa muda mrefu uliogubika eneo la Pembe ya Afrika ikiwemo nchini Kenya unachochea hali mbaya kutokuwako na uhakika wa chakula, limeonya shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO, na kuongeza kuwa sasa watu milioni 12 hadi milioni 14 katika eneo hilo wako katika hatari, wakati huu mazao yao yakiendelea kukauka na mifugo kudhoofika. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Katika eneo la Marsabit nchini Kenya, picha za video ya shirika la FAO zilizopigwa kutoka angani zinadhihirisha hali ya ukame iliyotamalaki. Hali hiyo imewafanya maafisa wa ngazi ya juu wa shirika la FAO kufunga safari na kwenda kwenye kaunti ya Marsabit na pia ya Isiolo kaskazini mwa nchi hiyo ambako kumeathirika zaidi na ukame. Lengo lao lilikuwa ni kuzungumza na jamii kuhusu hali halisi ya ukame na hatua ambazo zinachukuliwa na FAO kukabiliana na ukame huo. Ziara yao imehusisha maafisa wanne akiwemo naibu mkurugenzi mkuu wa FAO Beth Bechdol ambaye anasema
And it's an opportunity for us, as I said, to really understand the work that we have done to successfully beat back the desert locust, but now, most importantly, to really assess firsthand the issues that are being faced by the country with the ongoing drought, the continued climate shocks, and the very important impacts that are facing the livestock industry in particular, the pastoralists, the farmers, and that are most impacted by these challenges.
Ni fursa kwetu kuelewa kazi ambayo tumeifanya kwa mafanikio ya kutokomeza nzige wa jangwani. Lakini sasa la msingi zaidi ni kutathmini changamoto ambazo zinaikabili nchi kutokana na ukame unaoendelea kama mabadiliko ya hali ya hewa, na la msingi zaidi, athari zinazoikabili sekta ya mifugo, hususani wakulima na wafugaji wa vijijini ambao wameathirika zaidi na changamoto hizi.
hivi sasa FAO inahitaji haraka dola milioni 130 ili kutoa msaada unaohitajika kwa jamii zilizoathirika zaidi katika nchi tatu za pembe ya Afrika ikiwemo Kenya. Kwa wafugaji, FAO inalenga kufikisha lishe na chakula cha mifugo, huduma za afya ya mifugo na lita 10,000 za maji, pia kukarabati visima vinavyotumia nishati ya jua au sola.
Na kwa upande wa familia za wakulima, inatarajia kugawa mbegu zinazokomaa haraka za ulezi, mahindi, mbaazi, maharagwe na mboga za majani.
Hapo baadaye basi ni mashinani ambapo tunamsikia Omi Abdulatif kwa uchungu kabisa akielezea jinsi vita vilivyomwathiri yeye na wanawake wengine nchini Yemen. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa pamoja na makala, bila kusahau video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO linawasaidia wakulima wanaoishi katika mazingira magumu katika viunga vya nje kidogo ya mji mkuu wa Syria Damascus kukabiliana na vyema na mabadiliko ya tabia nchi kwa kulima mimea dungusikakati isiyo na miba ili hatimaye waweze kuwalisha mifugo yao hasa wakati huu wa ukame. Taarifa ya Arnold Kayanda inasimulia zaidi.
تم تدريب المزارعين والمزارعات على
Ni Jalal Hamud, afisa wa uhakika wa chakula wa FAO, akiwa amewatembelea wananchi katika Ghouta Mashariki nje ya mji mkuu wa Syria, Damascus. Bwana Hamud anasema FAO ilitoa mafunzo kwa wakulima kuhusu kilimo cha mimea hiyo ya cactus au dunguskakati isiyo na miba na kuwapa pembejeo za kupanda dunguskakati hizo na kisha kulisha mifugo yao.
تزويدهم بالألواح الصبار اللازم لزراعتها مثل ما ذكرنا على أطراف المناطق الهامة.
Hii ilikuwa shughuli ya majaribio kwao, anaongeza. Dunguskakati zisizo na miba ni zao linalostahimili ukame linalotumika kama chanzo cha chakula cha mifugo. Suluhu hii inalenga kuboresha uhakika wa chakula na lishe kwa kaya kwa kuboresha usimamizi wa kilimo cha umwagiliaji ili rasilimali za maji zitumike kuzalisha mazao ya chakula badala ya mazao ya malisho kwa mifugo. Dunguskakati au cactus zina madini mengi kama calcium, phosphorus na magnesium na zina viwango vya wastani vya protini na nyuzi. Mmea huu hauhitaji maji mengi kukua, hivyo wakulima wanaweza kuendelea kuzalisha malisho na kulisha mifugo wao hata wakati mvua ni chache. Wakulima wanaweza kuanza kuvuna miche ya dunguskakati mwaka mmoja baada ya kupanda na kuvuna kila baada ya miezi 4 kwa zaidi ya miaka 20. Afisa huyu wa FAO Bwana Mahamud anasema huu ni uingiliaji kati unaoongoza kwa ustahimilivu na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
حامل للإنفاق بدرجة عالية، بالإضافة هو مصدر علفي بقيمة عالية للمواشي.
Dunguskakati ni zao bora linalostahimili ukame na ni chanzo kikubwa cha lishe kwa wanyama, ikizingatiwa kuwa ni lishe ya ziada inayochanganywa na aina nyingine za vyakula.
طبعا هو مصدر علفي تكميلي وليس كلي، يعني ممكن الاستغناء عن باقي المكونات العلفية، ولكن يمكن الاعتماد يعني استخدامه بنسب جيدة توفر.
Inapunguza gharama za malisho kwa wakulima wadogo, na ya mwisho inahitaji maji kidogo ikilinganishwa na aina nyingine za mimea. FAO imeanzisha suluhisho hili ili kusaidia kuboresha usimamizi wa ndani wa mali asili kwa kuokoa maji kwa ajili ya umwagiliaji na kuwekeza katika maeneo ya pembezoni, kuongeza ubora wa udongo na pia uoto wa kufunika ardhi. Tangu kuanza kwa mzozo wa Syria mwaka 2011, kujenga uwezo wa mnepo imekuwa sehemu kuu ya shughuli za FAO nchini humo na kuingilia kati kusaidia uzalishaji wa mazao na mifugo, kuhamasisha maisha endelevu na fursa za ajira kwa kaya na jamii na kuongeza matumizi endelevu ya mali asili.
Umewadia wasaa wa mashinani na mpisha Omi Abdulatif ambaye mkimbizi wa ndani baada ya kuzuka vita ambavyo hasilani hatuvisahau nchini Yemen.
واحد من أولادي استشهد والثاني جرح، لله الحمد.
Vita vimekatili maisha ya mtoto wangu wa kiume na kujeruhi mwingine, na huyu ni mkwe wangu.
معي ابنة ابني في الشهر السابع حامل، رغم الظروف والحرب نزحنا قبل شهر.
Alikuwa na ujauzito wa miezi 7 tulipolazimika kukimbia nyumbani kwetu.
جاتها حالة طارئة نزيف، أسعفناها على عيادة قريبة مننا.
Tukiwa njiani, alianza kutokwa na damu nyingi sana na alihitaji huduma ya dharura ya matibabu.
كنت والله إني كنت أظنها بتموت، ما أقدر أصدق إني توصلها لها، ولا تعرف الأرض سوا ولا الدكاترة الذي قريب، الإسعافات الأولية القريبة.
Alikuwa hoi taabani, karibu kufa. Tulipata zahanati ndogo, lakini haikuwa na vifaa vya kumtibu. Hivyo ikabidi tutembee kwa saa nyingi kuweza kutafuta hospitali.
دخلناها بسرعة العمليات، طلبنا من 4 قرب قدروا يساعدوها بأسرع وقت، بالرغم أنها صحتها تمام في الحمل، ألا بنقل الظروف وخاصة الحالة النفسية لها دافع كثير في الإنسان.
Na tulipofanikiwa kufika katika hospitali hii, alikimbizwa kufanyiwa upasuaji haraka. Na timu ya madaktari na wauguzi, tunashukuru, waliweza kuokoa maisha yake.
عندما يتنقل من مكان إلى مكان مع الحروب والظروف اللي احنا عشنا فيها، حتى تمام في الحمل هذا بنقل الظروف خاصة الحالة النفسية لها دافع كثير في الإنسان عندما يتنقل من مكان إلى مكان مع الحروب والظروف اللي احنا عشنا فيها.
amenusurika, lakini sijui tutawezaje kunusurika na majeraha ya kisaikolojia. Lini madhila yataisha Yemen?
Pole sana Omar Abdulatif na wote mlioathirika na vita nchini Yemen. Basi nami hadi hapo sina budi kuweka nukta katika HabarizaUN hii leo. Hadi hapo kesho, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na huko Twitter rambaza HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.